Katika kijiji cha Kwa Noti, eneo la Mikanjuni, kaunti ndogo ya Jomvu, hapa utata unatokota baada ya mmoja wa wakazi eneo hili kufunga barabara.
Iko ndani ya nyumba, sio nje ya nyumba.
Kulingana na wakazi wa eneo hili, zaidi ya familia 3,000 zinazoishi eneo hili zimelazimika kutafuta barabara mbadala ya kupitia kwa ajili ya shughuli zao.
Ndiyo nyumba ambayo unaishi niliijenga baada ya hii.
George Okidi ambaye ni mkazi wa eneo hili anasema kuwa amekuwa akitumia barabara hii kwa miaka mingi.
Shida tulionayo ni hii barabara ambayo tunatumia kila wakati na imezibwa. Sababu ya kuzibwa muhimu hatujui ni nini. Hatujapata kuarifiwa kwamba shida ilikuwa ni nini ili tuweze kupata njia imezibwa, na sasa hii shughuli yoyote, nyumba zilikuwa inajengwa huku chini tuitegemea, imefungwa. Shughuli zote zimesimama.
Kulingana na Okidi, wamepiga ripoti kwa mwenyekiti wa kijiji hiki na chifu, ila kufikia sasa hawajapata suluhu yoyote.
Tunaomba wahusika watusaidie kupata hii barabara, na iwapo kuna mazungumzo zaidi ije baada barabara ikishapatikana. Ndio tunaomba serikali, tunaomba governor, tunaomba naibu governor watusaidie kupata hii barabara, maana maofisi zote za serikali tumezunguka, tunaambiwa haieleweki shida ni nini, hatujui shida ni nini kwa kifupi. Tunaomba serikali tusaidie tupate hii barabara tena.
Dama Juma ambaye ni mwenyekiti wa nyumba kumi anasema kuwa barabara hiyo inashikanisha kijiji cha Kwa Noti, Kwa Wanje na Moroto.
Hatuwezi jua chenye kinaendelea, manake sisi tunahitaji barabara huko chini. Kitu chochote, hata nyumba ikichomeka, hatuwezi jua sisi tutasaidika vipi. Mgonjwa akishikwa na ugonjwa, lazima tuwe tutapata barabara tusaidie mgonjwa. Hatupati hapa, mahali pamefungwa, watoto wanapata shida, sisi wananchi pia tunapata shida, na hatujaelezewa ni shida gani yenye iko.
Kulingana na Dama, wawakilishi kutoka vijiji hivi vitatu wangeitwa katika kikao kabla ya uamuzi wa kufunga barabara hii kuafikiwa.
Tafadhalini tunaomba tupate mwelekeo wa kutusaidia kwa hii njia. Tupate kama kuna vita, sisi hatujajua vita, wanakijiji wa Kwa Wanje, wanakijiji wa Moroto, hatujaitishwa. Tungewekewa mkutano tukaambiwa hapa kuna vita, hatujawekewa mkutano. Kwa hivyo tunaomba maofisi yote wenye wamezunguka mpaka saa hii, sisi wengine hatujajua, tumejua saa hii kwamba wenzetu wanazunguka. Sisi tumeona njia imefungwa, hatujui kuna nini, hatuwezi tukapita mpaka vitoto. Saa hii tunataka sisi tupate usaidizi, hata kama ni kwa gavana ni wapi, tujue ni kitu gani kinaendelea.
Uamuzi wa kufunga barabara hii umeathiri wanafunzi wa shule za eneo hili ambao sasa wamelazimika kutumia barabara zingine kufika na hata kutoka shuleni.
Sisi barabara imekuwa ikitumika wanafunzi wetu wakiwa wanakuja shuleni. Hivi tunaenda kufanya mtihani, tujui watakuwa napitia njia gani wakileta mtihani huko.
Hata hivyo, mmiliki wa shamba hili anasema mahali hapa hapakuwa na njia na aliwaruhusu kupitia hapa kwa hiari yake tu. Anadai kuwa amekuwa akiishi eneo hili tangu mwaka 1992.
Nimekuwa hapa Jomvu Mikanjuni Moroto kutoka 1992. Wakati mimi nikija hapa, huku kote kulikuwa hakuna nyumba na ni mwitu mtupu.
Mmiliki huyo anasema kuwa utata ulianza wakati alianza ujenzi wa nyumba yake, wakazi wa eneo hili kimripoti kwa chifu wa eneo hili kwa kufunga njia kupitia vifaa vya ujenzi.
Hawa wote ma complainant wote hawa ni wamenipata mimi hapa. Hii ni ploti yangu, hii ni nyumba yangu, hii ni nyumba yangu, ile kule ni nyumba yangu, hii hapa ni nyumba yangu. Wamekuja nikawapokea mimi kama majirani. Kitu cha kushangaza, kuwawacha wapite hapa wende hivi, imekuwa ni lazima nitoe njia ya gari, mpaka katika hali ya kunizuia katika ujenzi wangu nisijenge.
Utata huu umeripotiwa kwa afisi ya kamishna wa kaunti eneo la Miritini ambaye aliamuru shughuli zote kusimama hadi suluhu itakapopatikana. Utata huu hata hivyo umevutia shirika la kupambana na haki za kibinadamu la Muhuri ambalo limekubali kuingilia kati na kusuluhisha. Kulingana na afisa wa Muhuri Francis Auma, wataleta pamoja pande zote mbili kuhakikisha wanaafikiana.
Sisi kama shirika tunaona jambo hili italeta mgogoro na hatutaki mgogoro.
Tunataka community iishi na amani. Hakuna mtu ana impunity. Hii nchi ni ya watu wote. Hata kama pahali unaona ni publicly kama ni yako, we can mediate. Muhuri tuta intervene, watu waongee, watu waelewane ili jamii isipate shida. Ukiona watu wamejitokeza, watu zaidi ya 300, kuna shida kubwa katika hii jamii.
Auma hata hivyo ameitaka serikali ya kaunti kuingilia kati kupitia Wizara ya Ardhi, huku akidai kuwa kuna baadhi ya maafisa ambao wamehusika katika utata huu.
Na tuna feel strongly kuwa kuna authority imekuwa compromise. Tunataka inspectorate ya county waangalie jambo hili, na sisi kama shirika tutashirikiana, tutamobilize wote wahusika, stakeholders wote to mediate. Ikifeli basi hatuna budi, itabidi watu waende kotini, koti iamue ni jinsi gani community. Maanake first thing first thing ni public interest ndio kitu ina matter. Hakuna kuomba hapa, ni kitu tunazungumza, manake nchi ni yetu, community ni yetu, na hatutaki mgogoro, hatutaki mtu amvunjie mwenzake, hatutaki watu wapigane, hatutaki vita na mtu yoyote, tunataka ni amani na watu waongee.